Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunafungua mihadhara hii kwa mwaka huu, na ikiwa ni mara ya kwanza tangu kufariki aliyekuwa mwenyekiti, alikuwa kiongozi wetu na aliyekuwa mwenyekiti wa Hayatul Ulama Sheikh Suleiman Amran Kilemile, ambaye yeye mara zote au mara nyingi ndiye aliyekuwa mfunguzi wa mihadhara hii. Ningependa kutaja tu baadhi ya mashekhe ambao mihadhara hii walikuwa wakisimamia tangu miaka mingi sana iliyopita. Tangu mwaka 1986 mihadhara hii ilianzishwa. Waliowahi kushiriki tuliokuwa nao pamoja ni kwanza kabisa mufti wa nchi hii Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, Sheikh Muhammad Ali Buhri, Sheikh Sharif As-Sayyid Abdul Qadir Junaidi, Sharif Muhammad Al-Baidhi kutoka Kenya, Sheikh Suleiman Amran Kilemile kama tulivyosema, Sheikh Yusuf bin Salim ambaye alikuwa ni imamu Masjid Manzese Argentina, Sheikh Abud Maalim ambaye alikuwa mwenyekiti wa pili, Sheikh Ali Komorian ambaye alikuwa ni katika viongozi ambaye alikuwa ni mhadhiri wa kwanza kabisa alikuwa ni yeye, Sheikh Rahman Shamte, Sheikh Nasor Bachu wa Zanzibar, Sheikh Amir Tajo vile vile wa Zanzibar, aliyekuwa mhadhiri wa Biblia Sheikh Musa Fundi Ngariba, Sharif Nuruddin Hussein Ashadhili, Sheikh Zubair Yahya aliyekuwa imamu wa msikiti wa Mtoro, Sheikh Abdallah wa Mbweni, Sheikh Yusuf Bakari maarufu vile vile, Sheikh Ahmad. Na mhadhiri wa kwanza kabisa katika mwaka 86 alikuwa ni Sheikh Komorian Ali Mzee Komorian. Katibu wa kwanza mihadhara hii na mwanzilishi ni alikuwa Alhaji Mustafa Ntare. Alhaji Mustafa Ntare walikuwa katika msikiti huu vijana kwa wakati huo. Na mwenyekiti wa kwanza kabisa kabla ya Sheikh Abdul Maalim alikuwa ni marehemu Alhaji Amir Yunus. Watu hawa walianzisha mihadhara hii kabla msikiti huu haujavunjwa na kujengwa upya hivi. Mimi nakumbuka vile vile mwaka 91 mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mihadhara hii kushiriki, na ilikuwa katika msikiti huu huu. Kwa hivyo watu hawa wameshatangulia mbele ya haki, wajibu wetu kuombea dua ili Mwenyezi Mungu Jalla waala awatazame kwa rehema, na mihadhara hii kile ikiendelea wao wanapata fungu kwa sababu ya kuanzisha jambo ambalo ni la kheri.
Alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdahu la sharika lah. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin, amma ba'd. Hupatikana msiba. Qala Allah Ta'ala, wama ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia kwa mtu kabla yako Muhammad kwamba awe na maisha milele. Hivi ukifa wewe Muhammad unategemea kutakuwa na watu wa kudumu? Waliotangulia kabla yetu baada ya kumaliza muda wao wa kuishi katika ardhi umefariki, miongoni mwa mitume na wasiokuwa mitume. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, kila kiumbe ambacho ndani yake kina nafsi basi kitaonja mauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimesababisha msiba mkubwa baada ya kufariki mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ndiyo haki ya mwanadamu mwenye nafsi. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu, hana sehemu ya maisha milele. Kikifika kipindi chake naye anafariki kama walivyofariki mitume waliotangulia kabla yake. Msiba mkubwa sana uliowapata Waislamu waliokuwa wakiishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi 12, mwezi 12 mwezi wa mfungo 6 mwaka 11 Hijiria. Waislamu walichanganyikiwa, masahaba walichanganyikiwa kwa kifo cha bwana mkubwa huyu. Akawa mtu anasema maneno ambayo si ya kawaida. Wengine wakasema kwamba hajafa, bado yuko hai, na miongoni mwao Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu, mtu ambaye alikuwa ni shujaa, hatetemeshwi wala hatetemeki, lakini siku hiyo aliisahau, akasema maneno ambayo si ya kawaida na kunyanyua upanga kumtishia ambaye anasema kwamba Muhammad kafa, na kudai kwamba hajafa Muhammad Rasulullah, isipokuwa ameenda kuongea na Mola wake kama vile Nabii Allah Musa alipokwenda kuongea na Mola wake katika masiku 40 ya mikati, kuonyesha kwamba msiba ulikuwa mkubwa sana. Mtu mkubwa kama huyu ikawa anachanganyikiwa na kusema neno ambayo si ya kawaida, mpaka anaitwa Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu kwamba Rasulullah akafariki. Ni yeye kufika tu hajamsadiki mtu, kaingia ndani akafungua shuka aliyofunikwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta kweli kafariki na akambusu. Baadaye akatoka nje kuanza kutangaza. Yeye anasema na Siddiq na Al-Faruq Umar naye anasema vyake. Hatimaye akatulizana kidogo Al-Faruq Umar kumsikiliza Siddiq Abu Bakar akisema, la man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Haya maneno alipoyasema Siddiq Abu Bakar yalimfanya shtuke Al-Faruq Umar kuona kweli kumbe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafariki. Akasisitiza Siddiq Abu Bakar kwa kauli yake azza shanu, innaka mayitun wa innahum mayitun wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul. Zimesaidia aya hizi kuupoza ala al-aqall msiba huu wa kuambiwa kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafariki, kwani si msiba mdogo kwa watu ambao wamekaribiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaishi naye kwa muda mrefu kama hivyo. Tukumbuke tu sisi mwaka jana, mwaka 1441 Hijiria, katika mwezi wa Ramadhani, shekhe wetu na ambaye ndiyo mfunguzi wa mihadhara hii ndugu yetu Sheikh Suleiman Amran Kilimili kufariki, watu walilia msikitini, msikiti mzima kama watoto wadogo, kwa kuona kwamba wameondokewa na mtu ambaye ni mtu wao. Huo ni mfano wetu sisi, linganisha na mfano wa maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwani kifo chake sallallahu alaihi wasallam na msiba huu haufanani na misiba mingine, kwa maana kwamba yeye sallallahu alaihi wasallam ni akhirul anbiya, hakuna tamaa baada yake kupatikana mtume mwingine. Lau faradhna tungesema Nabii Allah Musa, Nabii Allah Harun, baada yake walikuja manabii wengi na marasuli wengi. Huyu hakuna baada yake, hakuna nabii wala rasul tulioambiwa kwamba atakuja baada yake, kaondoka. Nini masikitiko yetu? Vipi unakuwa msiba wetu kwake sallallahu alaihi wasallam? Tujue kwamba wakubwa wetu waliotangulia katika dini na imani, maswahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe walikuwa wamechukua jukumu kubwa sana na walipata mtihani mkubwa sana ambao si wa kawaida, kwa sababu kufariki kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi yamekatika, mawasiliano hakuna tena baina ya Allah na sisi, hakuna wahi. Jibril aje kwa nani? Na mtume kafa. Nuru imezimika, nuru imezimika, na kitabu pale kilipofika ni pale pale, aya hazishuki tena. Qad ja'akum minallahi nuru wa kitabu mubin, hakika amekujieni kutoka kwa Allah Nabii Allah nur, na mahala palipokuwa pana nuru kiza hakikai. Mahala ambapo yupo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema itakuwepo, matatizo itaondoka. Vitu viwili hivi ndio Uislamu, ni nuru yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu. Bila mtume hakuna Uislamu kwetu sisi, na bila Qur'ani hakuna Uislamu. Wameathirika sana masahaba katika wakati huo kwa kufiwa na Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuugua tu kidogo, kichwa kinauma hivi, mara haonekani msikitini, mara mnapewa taarifa kwamba Rasulullah kafariki, ni lazima utachanganyikiwa. Katika walioathirika na msiba huo sana, bi mkubwa Bibi Fatima binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam, akafika wakati kumwambia Anas, ya Anas, atabat nufusukum an tahuthu turaba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi zimekuwa nzuri nafsi zenu kwa kumfukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mchanga, yani kwenda kumzika Rasulullah. Akalia Bibi Fatima baada ya kusema maneno haya, na mpaka mwenyewe Anas bin Malik akalia. Bibi Fatima inaelekea kuathirika sana na kifo cha babake, pia kifo cha Al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani Bibi Fatima alikuwa ni binti wa mwisho katika mabinti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kufariki akiwepo Ruqayya, Zainab kaondoka, Ruqayya kaondoka, Umu Kulthum yuko peke yake. Si angalau ingekuwa na dada zake wakashirikiana katika msiba huo wa kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake kafa mapema. Pamoja na hivyo, Bibi Fatima katua umri wake bado mdogo. Baadhi wanazuoni wanasema alikuwa na umri kama miaka 27 tu, wengine chini ya hivyo. Alikuwa karibu naye zaidi, naye pia umri wake ni mdogo. Bibi Aisha radhiallahu anha haujazidi umri wa miaka 18. Msiba alikuwa mkubwa sana kwa Bibi Fatima binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam kwa kufiwa na babake na masahaba wengine wote. Kafariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafasi achukue nani? Nafasi taban yajulikana wazi, ataichukua nafasi hii ni Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa isharati nyingi sana. Wala hatukupokea kwamba kulitokea mizozo mikubwa kiasi cha kuonyesha kwamba kumetokea ugomvi na kunyanyua silaha kundi dhidi ya kundi. Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu Kashika uongozi baada ya kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ishara zote zilizotangulia kwamba yeye ndiye ambaye ana haki, na pia kwa ijmaa ya Ahli Sunna wal Jamaa kwamba katika masahaba wote hakuna sahaba bora zaidi ya Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunasema Siddiq Abu Bakar baada ya kushika uongozi si muda mrefu tayari changamoto zinaanza kujitokeza. Baada ya msiba sasa inakuja changamoto kutaka kukitikisa kibiriti. Wale watu ambao kwamba wao wanapenda kukosoa kosoa, kuona kwamba mwenyewe Al-Mustafa hayupo, basi Siddiq Abu Bakar na anajulikana kwamba alikuwa ni mtu hakawii kulia, basi atateteruka. Wakaanza kumtoa kasoro alipokuwa tayari kutaka kupeleka jeshi kule Sham, likiwa limeongozwa na kijana mdogo Usama bin Zaid mwenye umri hauzidi miaka 18. Wakaja watu kumwambia, kijana mdogo sana huyo, huwezi kupeleka jeshi huko likiwa limeongozwa na kijana mdogo kama huyu. Wakati mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye aliyomchagua mapema kwamba yeye awe anaongoza jeshi hilo la kuelekea Sham, huko alikuwa ameshiriki babake katika vita. Leo baada ya kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, changamoto zinaanza kutoka kumkosoa Siddiq Abubakar kwamba hafai tena, umuondoe katika madaraka, aje mtu mwingine bora zaidi, yeye umweke katika nafasi nyingine. Lakini Siddiq Abubakar alikuwa ni mtu imara, akasema la aziluhu waqad wallahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, siwezi kumuuzulu, kumuondoa katika madaraka yake Usama bin Zaid akiwa ndiye jemadari wa jeshi aliyokabidhiwa kazi na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika khilafa ya Siddiq Abubakar zinaanza kujitokeza kasoro kasoro na changamoto za watu. Changamoto nyingine, watu kutaka kutikisa uongozi wa Siddiq Abubakar, kumuona uimara wake vipi. Wale watu waliingia katika Uislamu kwa matami fulani na udhaifu wa nafsi, walianza kujigawa. Wengine wakarejea katika dini yao ya kufru, wengine wakakataa kutoa zaka, wakakubali mambo yote isipokuwa kutoa zaka tu. Hali hapa imekuwa ngumu sana. Uongozi wa Siddiq Abubakar umekabiliwa na changamoto kubwa, na yote kwa sababu nuru imezimika, kiza kinataka kutawala. Jazira ya Kiarabu sasa imechafuka. Sehemu ya amani ni Maka, Madina, maeneo mengine ya mbali, kila mmoja anadai anataka kujidai yeye ni mtume, wengine wanakataa kutoa zaka, kina Malik bin Nuwaira na wengineo, mpaka imefikia hadi hata mwanamke naye anadai kuwa ni mtume na anapata watu wa kumuunga mkono, na anatoa ahadi kwamba mimi wa jeshi langu niko tayari kuishambulia Madina ambayo ndani yake yupo Siddiq Abubakar. Hali imekuwa mbaya, changamoto zimejitokeza baada ya kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jeshi limekuwa kubwa, lakini Siddiq Abubakar radhiallahu anhu yuko pale pale na masahaba wake wenzake wasaidizi kama vile Khalid bin Walid na wengineo. Lakini hali inatishia kiasi hata mwanamke akiitwa Sajahi anajitokeza akasema yeye ana watu na wanamuunga mkono, mpaka anajiamini, anasema anapanga kuivamia Madina. Tulipokuwa chuoni katika mwaka baina 83 au 84, Wakati shekhe wetu Profesa Ahmad Wakil alikuwa akifundisha somo la tarikh kwa kutegemea kitabu Al-Kamil, anasema wanachuoni wa tarikh wanatafuta ilikuwaje ifike hali kama hii, watu wanajiamini mpaka mtu mmoja anaweza kuathiri watu, mwanamke akawa na kundi kubwa linamkubali mpaka anatoa ahadi kwamba anaweza kuishambulia Madina ya Siddiq Abubakar. Vipi inakuwa mna hii? Watu hao hawana akili aina gani? Daktari Ahmad Wakil akasema katika utafiti umeonekana kwamba jambo kubwa lilofanya hivyo la kwamba hata mwanamke anaweza kuwabuguza watu, kwanza kabisa ni ule udhaifu wa imani, pili ni ubaguzi wa kikabila. Ubaguzi wa kikabila, kuona kwamba hawa Quraish muda mrefu wao wameshika uongozi na uongozi kwa kwao tu wa Quraish na sisi tu wana uongozi wetu. Ikawa mwanamke anaweza kuathiri kundi kubwa la watu kwa sababu ya ukabila. Hiyo ni changamoto aliipata Siddiq Abubakar radhiallahu anhu. Lakini hata hivyo Siddiq Abubakar alikuwa ni mtu shujaa. Tunaambiwa katika vita vile vya kwanza katika kupambana hawa watu waliortadi na ambao wengine walikataa kutoa zaka, alitaka yeye mwenyewe ajitokeze katika vita, akaambiwa hapana, ya khalifa Rasulillah, watafanya kila bidii wakuue. Anatosha Khalid bin Walid, simba katika simba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini habari ni ndefu. Siddiq Abubakar radhiallahu anhu kashinda katika changamoto hizi, na jazira ya Kiarabu ikarejea katika hali ya kawaida. Uislamu ukawa unaanza kuenea katika maeneo tofauti. Ulipofika mwaka 13 Siddiq Abubakar radhiallahu anhu kafariki. Lakini tu Siddiq Abubakar radhiallahu anhu aliacha kitu kizuri, kama ilivyokuwa ikakabidhiwa uongozi kwa utaratibu mzuri baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akaweka maelezo kwa baadhi ya masahaba kwamba nikifa mimi mtashauriana nyinyi kumchagua Al-Faruq Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu. Akapita Al-Faruq Umar kuwa ni kiongozi na ndiye wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin bila kupingwa. Amirul Mu'minin wa kwanza Siddiq Al-Faruq Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu, kwa maelekezo kutoka kwake yeye Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu. Hapa sasa tunaanza kuingia katika awamu za misiba baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tunaingia katika awamu za misiba, viongozi wa dola za Kiislamu kuuawa dhulman. Al-Faruq Umar mwenyewe kauawa, Amiri Mu'minin wa kwanza. Amiri Mu'minin wa pili Dhunnurain Uthman bin Affan kauawa. Amiri Mu'minin wa tatu Ali bin Abi Talib naye kauawa. Misiba mitiririko inakuja baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uongozi na awamu yake Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu ulikuwa katika hali nzuri kutokana na hali iliyotangulia ya Siddiq Abubakar na kazi kubwa aliyofanya Siddiq Abubakar na mpaka kuituliza hali ya jazira ya Kiarabu, peninsula ya Kiarabu. Al-Faruq Umar bin Khattab Amirul Mu'minin radhiallahu anhu hakupata kazi ngumu. Kwa hiyo kaleta mafanikio makubwa sana kupanua dola ya Kiislamu ya kuyateka maeneo ambayo yapo katika mikono ya kufuru, na kuipoteza kabisa empire ya Kifursi ambayo ya watu wanaabudu moto. Aliendelea kuishi hali kama hiyo Siddiq Al-Faruq Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kumbe kuna majusi mmoja Fursi ambaye alikuwa akifuata imani ya majusi, alikuwa na chuki naye Al-Faruq Umar tangu siku nyingi. Wanasema wanazuoni kwamba sababu kubwa eti ni kudai kwamba kodi ilikuwa kubwa, alikuwa amepangiwa na Al-Mughira bin Shu'ba. Sasa anakuja kulalamika, lakini Al-Faruq Umar hakumsikiliza. Lakini wanaposema watu wa tarikhi sio haya peke yake. Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu baada ya kuikamata Madina, alipoona kwamba kuna baadhi ya watu kama hawa waliokuwa ni washirikina wana chuki na Uislamu na Waislamu, akapiga marufuku kwamba asiingie mtu ambaye si katika sisi katika ardhi ya Madina. Lakini ikatokea bahati mbaya nzuri, Al-Mughira bin Shu'ba ambaye yuko Iraq al-Kufa kapelekwa kama ni governor katika dola ya Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Alipomuona kijana anaitwa Abu Lu'lu'a, ni majusi, ni kijana ana ujuzi, ana kazi nyingi anajua, ni fundi chuma, fundi saramala, ana mambo mengi anayajua. Akafikiria kwamba huyu inafaa aende Madina akasaidia Waislamu katika baadhi ya mambo wanahitaji, katika baadhi ya mambo ya kiufundi. Akaandika barua Al-Mughira kumwandikia Amir Mu'minin Umar radhiyallahu anhum jami'an kwamba namleta huyu kijana huko aje kusaidia Waislamu katika shughuli ambazo mtahitaji, kwa sababu ana mambo mengi anajua. Al-Faruq Umar radhiyallahu anhu akamkubali, akaja akaingia, akakaribishwa. Alipokutana Abu Lu'lu'a na huyu na Al-Faruq Umar, akaanza kulalamika kwamba Al-Mughira bin Shu'ba ananitesa sana mimi, baada ya ihsani aliyopewa kuja kuingia Madina, sehemu ambayo alikuwa haruhusiwi kuingia zamani, kapewa upendeleo maalumu tu. Akasema kwamba ya Amir al-Mu'minin, Al-Mughira bin Shu'ba gavana wako kule Iraq ananitesa sana, ananibandikia kodi kubwa sana, siwezi. Al-Faruq Amir Mu'minin radhiyallahu anhu akamuuliza, kwani unalipa kiasi gani kodi? Wamekhtalifiana watu katika makadirio, wengine wakasema dinari 2. Na alipotaja yale makadirio, Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, mbona ni sawa sawa alivyokukadiria Al-Mughira kodi yako na wewe mwenyewe kutokana na ulivyo, kwa sababu wewe ni mtu una ujuzi, ni fundi wa vyuma, mbao, una mambo mengi unajua, fundi wa mapambo, una kazi nyingi unaweza ukafanya, kwa hiyo kodi unaimudu. Akasema haya basi tutaonana. Pale pale Al-Faruq Umar alijua kwamba jamaa akachukua kisasi. Usiku wake kuamkia alfajiri akaja na kisu kenye makali huku na huku, akamkita Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Watu wale nyuma hawajui kuna nini, wanaona sauti imepotea kidogo, lakini swala inaendelea. Kumbe sasa swala anayeswalisha sio yeye Amir Mu'minin, bali ni mtu aliyechaguliwa akawekwa pale, ambaye ni Abdurrahman bin Auf. Akaanguka, kisha baadaye akachukuliwa, akasema nataka aje tabibu wangu. Alipokuja tabibu pale akamtazama, baada ya kumtazama akamwambia, ya Amira Mu'minin, hali yako mbaya sana. Akachukua nabidh, ni juisi ambayo imetengenezwa na zabibu, ina rangi nyekundu, Kunywa, akanywa, ikaingia ikatoka katika sehemu iliyokuwa sehemu alipigwa kisu imechanganyika na damu. Akamwambia bado, akachukua na maziwa akampa, kunywa maziwa. Sasa kunywa maziwa, yakaingia maziwa akatoka katika sehemu ile ambayo imeathiriwa chini ya kitovu. Akamwambia Amir al-Mu'minin, tabibu anamwambia Amir al-Mu'minin, hali yako inaelekea si nzuri sana. Alipohisi hivyo Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba hali inaendelea kuwa si mbaya, inaendelea kuwa si nzuri, akasema niitieni watu wafuatao. Wakaitwa watu sita pale, Ahlu Shura, akiwepo Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, Talha bin Ubaidillah. Akasema mimi nikifa nyinyi mtakaa pamoja mchaguane nani ambaye anafaa kuwa ni Amir Mu'minin baada yangu mimi. Radiyallahu an Amir Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu akafariki. Wakakaa Ahlu Shura wakakubaliana, wakamchagua Uthman bin Affan kuwa sasa awe ni Amir Mu'minin ni wa pili na ni khalifa wa tatu walioshika nafasi baada kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunasema Ahli Sunna wal Jamaa wote wameafikiana kwamba mtu bora katika maswahaba ni Siddiq Abu Bakar, kisha baadaye anakuja Umar. Ikhtilafu imekuja baina ya Uthman na Ali, lakini jamhur, kundi kubwa la wanazuoni wetu katika Ahli Sunna wal Jamaa wanasema kwamba Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu yuko nafasi ya pili baada ya Uthman bin Affan. Uthman bin Affan akachukua nafasi akawa ni Amir Mu'minin. Subhanallah, subhanallah, matatizo yameanza upya mpaka leo tunaathirika nayo matatizo hayo sisi. Misiba inaendelea na changamoto zinaendelea. Kushika nafasi tu Uthman bin Affan, akajitokeza mtu mmoja ambaye ilikuwa ni Yahudi kutoka Yaman, akajidai kasilimu, akadhihirisha Uislamu wake na akajifanya yeye ni kwamba ni katika wapenzi sana wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, akadhihirisha tashayu li Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Kapata fursa moja, fursa ya kwamba sasa makabila mawili yatagongana, makabila makubwa mawili yatagongana. Atatumia fursa ya kugombanisha kabila la Bani Umayya na kabila la Bani Hashim. Propaganda zikaanza. Hakuna sumu mbaya kwa wanadamu kama propaganda, na hakuna sumu mbaya baina watu kama ubaguzi wa kikabila. Katumia propaganda katika ukabila. Anajidai kwamba yeye anapendelea, kunampendelea Ali bin Abi Talib, wala sivyo. Huyu ni Yahudi anajulikana kwa jina la Abdullah bin Saba kutoka Yaman. Akajidai yeye anampendelea Ali bin Abi Talib na kuona kwamba hapakuchungwa haki hapa. Kwa nini uongozi asingepewa Ali bin Abi Talib na badala yake akapewa Uthman bin Affan? Akaanza kumfuatilia Uthman bin Affan radhiallahu anhu Dhunnurain, na kuanza kukosoa kosoa, mara kashika hili mara kashika hili, ili mradi kutia chuki katika makabila mawili makubwa. Akazusha barua za uongo uongo, eti kuna watu ambao kwamba nao pia wamemkataa Amir Mu'minin Uthman bin Affan katika wale watu wakubwa Katika masahaba. Akahangaika Misri, Kufa, Basra na sehemu tofauti kutafuta watu wenye nafsi dhaifu wale wanaokubali propaganda, mpaka akatengeza kundi kubwa sana, akatengeneza kundi kubwa sana kwamba kuja kudai Uthman bin Affan ajiuzulu, nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Akakusanya watu kundi kubwa kati ya 2000 mpaka 6000. Wakaja Madina kutokea Sham, wakapitia Madina, wanadai wanakwenda hija. Na taban watu wa Sham wakitaka kwenda hija wanapitia Madina. Wakadai kupitia Madina, kundi kubwa la msafara wao hilo linaelekea hija, linaelekea Maka kwa ajili ya hija. Wakaingia Madina, wakamzingira Dhunurain Amir Mu'minin Uthman bin Affan, wakaanza kuhojiana naye swali swali swali, lakini Uthman msimamo wake pale pale. Masahaba waliokuwepo wakawa tayari kunyanyua silaha kupambana hawa watu waliokuja ambao hawaeleweki wana malengo gani. Lakini Dhunurain Uthman bin Affan Amir Mu'minin radhiyallahu anhu aliwakataza, msilete vita, kwa sababu wanaona mbali. Vikiingia vita hapa na hawa watu ambao ni wavamiaji waasi waliokuja, vita hivi hatimaye vitasambaa katika jazira ya Kiarabu yote, hatajulikana anahusika nani, anahusika na asihusika nani. Wakaanza kuhojiana naye. Akaja Abdullah bin Umar radhiallahu anhu akamwambia Amir Mu'minin Uthman bin Affan, wakisema wewe jiuzulu, usikubali kujiuzulu, kwani wewe utaishi maisha duniani hapa? Ukishafungua mlango wa kujiuzulu, itakuwa kila muda wanakuja waasi kulazimisha kiongozi wa dola ajiuzulu, wamweke wanamtaka wao. Katika mwezi wa Dhulhijja mwaka 33 Hijiria, akiwa Amir Mu'minin Uthman bin Affan kaweka msahafu anasoma, wakamvamia wakamuua, damu ikamwagika mpaka kwenye msahafu. Mauaji yanaendelea, mlango wa mauaji umefunguliwa. Baada ya kuuliwa Al-Faruq, sasa anauliwa Dhunurain. Hali inazidi kuwa mbaya, misiba inaendelea kwa Waislamu, changamoto zimedhihiri. Kazi walioifanya Abdullah bin Saba al-Yahudi. Uthman bin Affan kauliwa, nani atakayekuwa kiongozi sasa? Atakayekuwa kiongozi nani sasa? Katika hali kama hii utamchagua nani? Lakini katika waliopo pale wote, katika wale watu sita ambaye mmoja kishapungua ni Uthman, wamebaki watano hawaonekani. Anayeonekana pale ni Ali bin Abi Talib peke yake. Madina haina kiongozi sasa, nani atakuwa kiongozi? Wanatoka watu kumfuata. Katika hao waliomfuata maswahaba wale ambao wenyewe na hao wavamiaji wanakwenda kumfuata Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kwamba wewe huna budi kuchukua uongozi. Akakataa, lakini akasisitiziwa kwamba haiwezekani ila utakuwa wewe ni kiongozi, hakuna isipokuwa ni wewe peke yako. Afanye nini sasa Uthman bin Affan? Afanye nini sasa Ali bin Abi Talib? Akakubali kuwa ni kiongozi. Fitna imeanzia hapa sasa. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anashika uongozi wakati katika jeshi lake kuna wengine ambao Hawafai kushirikiana naye kwa sababu ndio hawa maadui walikuja kumvamia Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Anatoka Zubair, anatoka Talha, haraka anakwenda mpaka Maka, anakutana Bibi Aisha radhiallahu anha, na habari ishafika tayari kwamba Uthman bin Affan kauliwa kwa watu waliovamia Madina. Talha na mwenzake Zubair akiwepo Bibi Aisha wakatoka akiwa wamepanda ngamia, wakaenda mpaka Iraki kule. Lengo lao ilikuwa ni kwenda kupambana na hao watu ambao makao makuu yao yapo Iraki, kwenda kutaka kulipiza damu ya Saidina Uthman bin Affan. Kwa nini mkamuua Uthman bin Affan? Ulipofika pale, gavana wa pale aliwaambia subirini kwanza mpaka Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib aje. Wakakubali. Lakini wale waasi wakaona hapa inakuja sulhu, wakenda wao usiku wakawavamia kina Talha na Zubair, vikatokea vita sasa, damu kumwagika. Alipokuja Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib na jeshi lake, naye akaingia, akaona pengine hawa labda ni jeshi baina ya gavana wake na hawa watu waliotoka Maka. Maswahaba akapigana wenyewe kwa wenyewe, wakafa watu muhimu kama Talha na Zubair katika vita kama hivi Aljamal. Salama salama, Bibi Aisha radhiallahu anha alisalimika, lakini akajitokeza yeye mwenyewe Amir Mu'minin Ali kumchukua na kumrejesha Maka salama. Fitna na propaganda zimeanza kama hivi. Huku nyuma wakajitokeza watu kuchukua damu iliyokuwa wamechukua kanzu iliyokuwa imejaa damu ya Sayyidina Uthman bin Affan na kumpelekea Muawiya kwamba Uthman kauliwa. Muawiya akasema sikubali mpaka lazima mimi nichukue kisasi. Hakuna anayekubali Uthman bin Affan kuuliwa, si upande wa Ali bin Abi Talib wala upande wa Muawiya wala upande wa Talha wala Zubair wala Aisha, wote hawakubali kimo hicho. Hakuna anayekataa kwamba pana ulazima wa kuchukua kisasi, wote wanakubali, wote wanakubali kwamba lazima tudai sisi damu ya ndugu yetu Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Lakini taabu ni maelewano yaliyopo baina yao. Ali bin Abi Talib anasema tuchukue muda kidogo, tuchukue muda kidogo, tuweke sawa sawa jeshi, kwa sababu humo katika jeshi kuna wamo baadhi ya watu katika wale ambao ni maadui, ni wavamiaji waliomvamia Sayyidina Uthman bin Affan na kumuua. Lakini uko wapi muda wa kusikilizana sasa? Hakuna muda wa kusikilizana. Muawiya kule akasema mimi sikubali mpaka nichukue kisasi, na sikubali kumpa bai'a Ali, kukubali uongozi wa Ali kuwa yeye ni Amir Muminina mpaka anihakikishie kwamba damu ya Uthman bin Affan imeshalipizwa kisasi. Ali bin Abi Talib akatayarisha jeshi kumlazimisha Muawiya. Muawiya akalazimisha jeshi kupambana na Ali bin Abi Talib. Majeshi mawili ya Uislamu yanagongana, yakagongana katika Siffin. Katikati hapo tena ikazuka balaa nyingine. Kwa mukhtasari, walipoona upande wa Muawiya kwamba wanazidiwa nguvu, wakajidai kunyanyua msahafu ili vita visimame. Amir Mu'minin alikuwa hakubali, wakatokea watu, bora tusimame, wanataka suluhu hawa. Vikasimama vita. Baada ya vita kusimama, wale waliokubali vita visimame, ambao wametofautiana mwenyewe Amir Mu'minin bin Ali, Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib Wao ndio wakajidai kwamba kwa nini vita vikasimama, hatukubali. Ndio hao waliitwa Khawarij, wakatoka wao sasa wakawa ni maadui. Huku kuna mapambano baina ya Bani Hashim na Bani Umayya, na huku kuna mapambano baina Bani Hashim na Khawarij. Jazira al-Arabia ikawa ina dola mbili sasa, kuna dola Bani Umayya na dola Bani Hashim, na kule kuna makhawarij. Hakuna amani. Katika wale makhawarij wakajitokeza watu watatu, wakasema kila mmoja ajitolee kumuua mtu wake, angalau ipatikane amani katika jazira. Mmoja akasema mimi nitamuua Ali bin Abi Talib, mmoja akasema mimi nitamuua Muawiya, mmoja akasema mimi nitamuua Amr bin al-As. Yule alijitolea kwenda kutaka kumuua Muawiya alijaribu, lakini alishindwa, akauliwa yeye. Yule alitaka kumuua Amr bin al-As akaja asubuhi, kumbe Amr bin al-As radhiallahu anhu hakuhudhuria siku ile kuswalisha, alikuwepo imamu mwingine, akaenda kamuua yule, akadhani ni Amr bin al-As. Lakini aliyokusudia kumuua Ali bin Abi Talib, yeye alimuua kwa silaha yenye sumu, akampiga kichwani akamuua. Ali bin Abi Talib kauliwa. Mzozo umeanza sasa baina Bani Umayya na Bani Hashim. Aliyotaka yule adui wa Kiyahudi ndio haya. Khilafa ikaendelea, akaja Hassan bin Ali na kwa muda wa miezi 6 alipoona hakuna masikilizano baina ya jeshi la Bani Umayya na jeshi la Bani Hashim, akajiuzulu kumwambia basi dola iwe moja, Bani Umayya wametawala. Bani Umayya wakaanzisha utawala mpya ambao haukuwepo kunyuma, utawala wa khilafa, ukaja utawala wa nasaba, ukaja utawala wa kifalme, ikaja dola Bani Umayya na dola Bani Abbas. Hayo ni mambo yana muhadhara kamili. Katika kipindi hiko mauaji yakaendelea. Hassan bin Ali kauliwa kwa sumu, Hussein bin Ali kauliwa kwa akachinjwa, Abdullah bin Zubair kauliwa, Abdullah bin Umar kauliwa kwa sumu katika mguu. Mauaji yakaendelea na yakazuka mambo mapya, ikhtilafu za madhahibi zikaanzia hapo, kutokea watu wanaojiita Khawariji, wakatokea wengine wanaojiita Mu'tazila, wakatokea wengine wanao Mu'tazila na Khawariji na Shia. Mizozo kaendelea mpaka leo. Hizi ni changamoto zimetokea baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile nuru imeondoka, kiza kinatawala. Hakuna haja kurefusha leo mengi, kwa sababu leo ni siku ya kwanza kufungua muhadhara. Hii mada ya pili ya Bani Umayya na Bani Abbas, dola Abbasia, ni maudhui ndefu. Tutosheke na haya insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe radhi zao hao masahaba, na atupe radhi Bwana Mtume sallama, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe mahaba ya kuwapenda wao hawa, na atukaribishe kwa Bwana Mtume ili tukaribie kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Kesho inshallah tutakuwa msikiti wa Makonde. Muhadhiri ni Sheikh Muharram Mziwanda, mada yake itakuwa elimu ni amana. Hivi mnapochukua elimu basi hapa manake mnabeba amana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio mada ya kesho inshallah katika msikiti wa Makonde. Muhadhiri Sheikh Muharram Mziwanda kutoka Tandika.